Na HUKMU YA MUISLAMU KUJIFUNDISHA TAUHIDI ni lazima, fardhu ainin ala kulli muslimin wa muslimatin, kama alivyosema Allah na kumwambia Mtume, fa'lam annahu la ilaha illa Allah. Jambo la kwanza jua ni lazima. Talabul ilm faridhatun ala kulli muslim. Kama kuna elimu ya lazima kuitafuta ni elimu yenye kufungamana na tauhid, Muislamu kujua tauhid. Maana asiyejua tauhid atakuwa mshirikina. Ndio maana al-Imam Ibn al-Qayyim rahimahullah asema kuwa man khalafa at-tauhid fa huwa mushrikun shaa am aba, yule ambaye kwamba ataenda kinyume na tauhid na hatojifundisha tauhid, akienda kinyume na tauhid fa huwa mushrikun, ni mshirikina huyo. Shaa am aba, apende ama akatae, akubali ama akatae. Wote ishi vipi hujui tauhidi wewe? Kwa hivyo lazima ujue tauhid, na pia lazima ujue ushirikina ni nini. Ujue ushirikina kwa ajili gani? Kwa ajili ya kujiepusha na ushirikina. Araftu sharra la li sharri lakin litawaqihi wa man lam ya'rif al-khayra min ash-sharri au wa man la ya'rif al-khayra min ash-sharri yaqa fihi. Jua ushirikina ni kitu gani. Unapojua tauhidi pia jua ushirikina ni kitu gani, ujue athari yake. Athari ya ushirikina ni kuwa mtu anapofanya ushirikina, akifa na ushirikina aketi motoni milele hatoki. Wama hum bikharijina minan nar khalidina fiha abada, utaketi motoni milele washirikina. Wa atharu shirki idha alimtahu kalkhuldi fi jahannamin hadhirtahu. Tahadhari na ushirikina. Utatahadhari vipi na ushirikina? Usome ujue. Kaifa yattaqi man la yadri ma huwa yattaqi. Utajikinga vipi na ushirikina wakati ujue ushirikina? Soma ujue kuwa kitu fulani na fulani katika ushirikina, najitenga nacho. Nadhani imeeleweka. Tayib.